Bana Whozu ni aje?
Fresh.
Kama kaa.
Mm.
Ehe, Dubai.
Mm.
Naona umerejea kutokea Dubai.
Mm.
Ndio show yako ya kwanza nafikiri kimataifa, ama kuna show nyingine kimataifa ambayo ushakufanya?
Hapana, sio ya kwanza. Lakini kwa Dubai ni ya kwanza nadhani. Yeah.
Ilikuwaje?
Ilikuwa fresh, ilikuwa fresh. Watu waliitika tofauti tofauti, watu wa Burundi, watu wa Rwanda, watu wa Tanzania. Yeah.
Mziki wa Whozu Dubai vipi?
Unafanya vizuri sana sana. Hizi nyimbo zenye za vibe vibe za mwisho mwisho pia Vavayo ya Matimba.
Okay.
Yeah.
Kitu gani special ambacho ulikutana nacho kule ukasema da, kumbe mimi hizi za nikizingatia huko Dubai nitakuwa napiga show nyingi sana?
Watu wa Burundi, watu wa Uganda, wa Rwanda wanafuatilia sana muziki wa Tanzania.
Ambao wanaishi Dubai.
Nyimbo za Tanzania zinalia sana kule, sana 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 sana. Kwa hiyo nilichokuwa nashangaa ni asilimia kubwa za nyimbo nyingi zinaimbwa kabisa.
Okay.
Wanaimba mwanzo mwisho yani. Kwa hiyo kama kweli noma. Kweli tumekuwa kimuziki. Yeah.
Wewe umefanya show kwenye venue ya kubeba watu wangapi?
Ilikuwa ni club inabeba watu kama 500, 200 hivi, hawazidi 500.
Wazidi 500.
So unajua klabu za kule hizo inaweza kawa ni klabu fulani ndogo, lakini kuna watu wao wanaona ni watu wengi.
Na lakini noma.
Kwa hiyo sio kama ni uwanjani, hapana.
Okay.
Ilikuwa tu ni sehemu.
Labda pengine mtu anaweza akawa anajiuliza, shabiki wa Whozu, hatujaona clip zikipostiwa kwenye mitandao ya kijamii, labda Whozu labda hakujaza au Whozu alienda kufanya show somewhere, labda mtu kamuita kwa ajili ya event yake.
Clip zipo. Clip nitapost. Sio kama sikujaza, na watu walikuja na walikuja kwa pale hiyo sehemu walikuwa watu wanatosha kabisa.
Okay.
Mimi tu sijapata time, sijatulia na nini, mambo ya wifi, mambo ya VPN na nini. Kwa hiyo ngoja nikifika huko nitapost.
Sawa,
Kitu gani?
Ishi ni kupost kumbe. Nitapost basi.
kwa nini hatujakuona na Chimama? Yaani wengi wangesema labda ungeenda hata na Chimama labda nini.
CHIMAMA alikuwa na kazi za kushoot, anamalizia kushoot nani yake ya Cook with Wema. Kwa hiyo na wale waliokuwa wananihitaji walikuwa wananihitaji mimi kwa kwenda kuperform. Hawakumhitaji na CHIMAMA. Kwa hiyo.
Tunaamini mtu akipata show za nje bana, mipunga michele inaongezeka. Yaani tutegemee kwenye ile namna ambayo ulikuwa ukipokea sasa hivi inapanda. Vipi, ilikuwa ni hivyo ama na wewe tu ulipenda kwa sababu ni show ya nje ukasema acha nikafanye?
Kwa kweli watu nje wanalipa vizuri na wako serious sana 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 sana. Kwa hiyo kama nimepunga nimepunga kweli.
Dau limepanda tuseme kwa hapo.
Na
Kwa hiyo kwenye kauli ya Stamina ambayo pia amezungumza kwamba amelipwa mpunga mrefu zaidi Kongo, na wewe unajazia kwamba nje wanalipa zaidi kuliko Bongo, si ndio?
Ayo, la wenyewe ni unajua unaweza ukapewa vikatasi ukashika vitandi vinne tu lakini umeshika kama mamilioni mangapi.
Mbona sauti haitoki kaka?
Nimechoka, niache nikapumzike.
Kama milioni ngapi hivi? Hapo kwenye mamilioni hapo.
Nakwambia yani hela zao ina thamani. Si, kwa hiyo mipunga tunapokea mipunga kweli, mipunga inatoka.
Kama international show Whozu anaweza asishuke wapi? Kwa sababu tunajua kwa wakitoa wasanii kama kina Diamond au kina Harmonize.
Sio sawa kusema kwa hapo. No, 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 mimi siwezi kusema kwa hapo. Kama unataka kufanya kunisikia, kuna management, kuna team, kuna unaweza ukaongea.
Okay, sawa. Whozu, tunaona mastaa wengine wakiendaga nje, mara nyingi tuna clip labda wako na mastaa wa nje, labda kuna star yote ambayo pia umekutana naye kule Dubai na mmetengeneza labda deals za kufanya labda ngoma na vitu kama.
Dubai nimekutana na Habibi.